Swali langu lilikuwa ndio hilo.
Ni kwa sababu Club Africain na Etoile du Sahel ni vilabu ambavyo vilikuwa viko banned na FIFA kuweza kusajili. Alafu mbaya zaidi walianguka kiuchumi. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga wanaanza kujijenga kuelekea kwenye mashindano ya CAF, tayari walishaingiza signing ambazo tulikuwa tunategemea zitaenda kufanya vizuri zaidi, na bahati nzuri wakaenda kuangukia kwenye klabu ya kama Club Africain, klabu ambayo iko banned kwenye kusajili na uchumi wake umeanguka. Kwa hiyo huoni kama walikuwa wanaweza kudevelop kutoka kwenye hiyo hatua moja kwenda kwenye hatua pili, na ndio maana mimi sikushangazwa sana kuona Yanga wamewatoa Club Africain na viongozi wa Club Africain wa kujiuzuru. Sikushangaza kwa sababu palikuwa hakuna room yoyote ambao wao itawapa watadevelop kutoka pale kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo current niliona Yanga walikuwa much better kuliko Club Africain. Lakini usichukulie performance ya Yanga Tunisia ukaibeba ile performance ukaipeleka group stage, ukaipeleka quarter final, ukaipeleka semi final, utakuwa unakosea, kwa sababu is 24 years Yanga hakushiriki Champions League toka 2018. Yanga Afrika ndo mara yake ya mwisho kushiriki Confederation kwenye group stage. Unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona 2018 mpaka 2022 klabu ilikuwa, manake klabu hapa ilikuwa inafanya nini? Manake ilikuwa ina participate lakini ilikuwa haina ubora. Lakini uwepo wa kina Ghalib Said kwenye team wameanza kuibuild sasa kwenye kuelekea kwenye kushindana kwenye in terms of Africas. Kwa hiyo ndio maana huwa nikiona mshabiki ana criticize maendeleo ya timu yake najiuliza mara mbili mbili. Huyu anahitaji matokeo au anahitaji kuona timu ina develop kwa kiasi gani? Kwa sababu development is a process, si ndio? Kwa sababu you have to trust the process, you have to trust the progress. Si ndio? Unaelewa? Yanga wapo kwenye process. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuwa support kwenye hiyo process ili till itapokufika kwenye wakati ya progress waamini kwenye progress, then ndio elekee kwenye achievement. Sasa leo hii Yanga unaenda kusema Yanga ana deserve, okay, anakuja kukutana na Pyramids, timu ambayo ina Muhozi mchezaji ghali barani Afrika, unaelewa? Timu ambayo expenditure yake kwa mwaka unaweza, kwa sababu Yanga kwenye season wana spend 5 to 6 billion, si ndio? Timu kama Pyramid, timu kama Usma, they spend mara tatu zaidi wanachokispend Yanga Africa, si unaelewa? Na sio tu kwa sababu wana spend wanakula, no, no, wana spend kubuy a quality player. Kuna form na quality player. Yanga kwenye hii process unaweza ukasema at least wanajaribu kwenda kutafuta quality and form player, unaelewa? Kwa hiyo taratibu ile development inaweza kaenda inachukua time, time, time and time, then unakuja kufika hatua unasema yes, sasa Yanga wako ready kwenda kupambana kwenye hizi tournament. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga wataenda kukivuna kwenye group stage is well in done, tayari washakusanya alama, washakusanya 0.5 ambazo wanazikusanya CAF, waenda kwenye group stage wanaenda kukusanya alama moja. Kwa hiyo unategemea maajabu au unategemea kama watajitahidi kwenye mpango wao kazi watafanya vizuri kuelekea kwenye quarter final, is well and good. Lakini Simba, sijawazungumza Simba kwa sababu Simba tayari they learn a lot kutoka behind, sio? Wamejifunza last season. Nakumbuka Simba mwaka mmoja kabla alikuwa group moja ambalo lilitoa bingwa wa Champions League.
Aliongoza lile.
Unaelewa? Eh? Msimu wa mwaka jana ameenda kufungwa na timu ambayo imeenda kucheza finali. So unanielewa? Kwa hiyo hapo unachopima unachopata nini unajua? Unaona Simba anafungwa na quality. Unanielewa? Yaani Simba anafungwa na quality. Kwa hiyo anapaswa kuelewa watu ambao anakutana naye kwenye group stage ni watu ambao sio wa level yake, anajaribu kwenda ku learn from the best. If you learn from the best, you become the best. Unaelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Simba unaona kama Watanzania wengi wanakuwa na matumaini na Simba kwa sababu anakutana na watu ambao end of the day wanawa prove wrong watu wote ambao walikuwa wanaiona Simba ni timu ndogo. Kwa sababu mwisho wa siku hizo timu ambazo zipo kwenye group stage na timu ya Simba wanakwenda kucheza fainali na mmoja anakuwa bingwa. Kwa hiyo unasemaje Simba kwenye ile group walikuwa underdog, sio? Kwa hiyo unaamini okay, kumbe Simba alikuwa kwenye group la watu ambao ni hatari. Kwa hiyo ana learn kuanzia pale. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya signing wanajaribu kuziingiza zinafeli. Mtu kama Okwa Anajaribu kuingia na fail. Unamwona mtu kama Augustine Okrah, ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa anashiriki kwenye timu ya taifa ya Ghana. Anakuja Moses Phiri, quality yake unaiona, unaelewa. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza taratibu. Nafikiri taratibu kadri ambavyo tunaendelea kuparticipate kwenye haya mashindano, tutaanza kujifunza namna ya kuweza kuapproach na kurecruit quality player, not form player. So unaelewa unapozungumza form player? Yes. Kwa hiyo kulearn kuanzia kule inaweza kaanza kutujenga sasa kuanzia kwenye soka letu. By the way, tunapaswa kupongeza kwa sababu kinachofanywa na Simba na Yanga sasa hivi kinatoa tafsiri very positive kwa mataifa mengine ya Afrika kwamba Tanzania sasa ni sehemu salama ya mchezaji mzuri kwenda kucheza kwa sababu timu zao zinafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF na zinalipa vizuri. Manake wanautangaza mpira wa Tanzania vizuri na baadhi ya wachezaji wazuri wanaanza kuvutiwa kuona yes, Mayele yuko pale, Moses Phiri yuko pale, Okrah yuko pale, Prince Dube yuko pale, Akaminko yuko pale, unaelewa? Kwa hiyo why not mimi niende Tanzania? Kwa hiyo kwa mbali tunaanza sasa sisi kuwa kama ulimbo, tunaanza kuvutia wachezaji wazuri wakiamini watapata malisho bora na wakiamini wanakuja kushindana kwenye vilabu ambavyo vina future na mashindano ya CAF. Hicho ndio kitu ambacho pekee tunapaswa kujipongeza kama Watanzania na tunapaswa kupongeza management za Simba, Yanga na Azam.